Hata hii nani katengeneza feni.
Yule yule nani.
Ile ile hii nini? Yeye na jamaa za sana kikampuni.
Ah, okay.
Yani kampuni. Yeye mwenyewe ndo ametengeneza hii parking. Oh yeah. Hata yani hata gate design is.
Umedesign wenyewe.
Jamaa yuko vizuri.
Yani aliyechomela kachomela tu, lakini jamaa vijana ndo kan design.
Okay.
Nimewekea hizi na nini. Nimeweka hizi taa za humu.
Hapo ni eneo kubwa.
Eneo kubwa mpaka ile kununua. Hapa sinaenda mpaka chini.
Peace. Show love Kigamboni kwa Meshack Kimunyi. Tuna check environment. Si unajua mtu mzima Santos.
Kama kijana wa kazi.
Jump. Hii ndio chopa. Mzee tunaingia zetu kwenye ndinga mzee tunawasha town. Town style yani.
Kiwango cha uwekezaji wa serikali na sekta binafsi katika sekta ya elimu kimeongezeka katika ngazi zote za elimu nchini. Mwamko wa Watanzania wa kuwekeza katika elimu ya watoto wao nao umeongezeka. Miundombinu ya uwezeshaji wa kujifunza na kufundisha imeimarishwa. Utegemezi wa taifa kwa wataalamu wa nje umepungua sana. Sheria, sera, kanuni na taratibu mpya za uongozi na usimamizi wa sekta ya elimu zimetungwa na kutekelezwa kwa lengo la kukabiliana na mahitaji mapya ya taifa na mabadiliko ya kasi yanayoendelea duniani.
Mbona mnapumzika nyinyi watoto mchana?
Aidha, taasisi na idara mpya za serikali zimeundwa ili
Sasa eneo hili hapa nimelinunua hili mpaka hili banda hili.
Ah.
kusimamia na kuratibu utekelezaji wa sera, sheria na kanuni mpya zilizotungwa.
Nilishamalizana kulipanga na mhusika. Kwa nachofikiria hapa, hapo nitengeneza apartment za kupangisha, sawa?
Kutokana na mabadiliko hayo, ushirikiano miongoni mwa taasisi za
Kweli kweli.
Alafu hapa unaweka pub ndogo hapa.
umma, sekta binafsi na wabia wa maendeleo
Hapa mzee
Hapa jioni ukipaki kuna kitimoto.
umeimarika. Mchango wa vyombo vya uwakilishi wa
unakuja kupata burudani hapa.
Watu wanaendelea.
wananchi, hasa bunge, baraza la wawakilishi na serikali za mitaa
Watu wazima utatokea huko.
Shatoka kule mlimani, umeenda kule, umerudi huko hoi.
katika juhudi za kuboresha sekta ya umma nao umeongezeka.
Kwa sababu target yangu nataka hii baadaye ije kuwa lodge.
Kwa kutumia vigezo vyote vya kupima vipaumbele vya
Okay.
Ndio maana
maendeleo nchini,
Ah.
ni design vile.
sekta ya elimu ni miongoni mwa sekta zilizobainishwa katika sera na mipango ya maendeleo ya serikali kama sekta nyeti na ya kipaumbele kwa maendeleo ya taifa.
Ije kuwa lodge kwa sababu mimi na site sehemu kwamba nategemea nikija kujenga ndo niishi huko. Inapobaki business, nyumba za kupangisha, sio pub.
Business.
Kiasi kwamba hata nakufa leo watoto wanajua watoto wanaweza kalani maisha.
Mmoja ya wachangiaji.
Wanaweza wakakaa wakaishi na maisha yakaenda vizuri.
Mwenyekiti wa kongamano hilo Jaji Joseph Warioba alisema kwamba mapendekezo ambayo yametolewa ikiwemo
Oya, mmekula lakini vijana mmekula.
Ah, si tumekula, si tumekula, si tumekula.
Sasa wewe uliokoka wewe ndio una shida. Sio wenzako hapa mzee mtungi mwanzo mwisho.
Amebadilisha mfumo wa maisha, sio ameokoka.
Au kwa sababu upo kwa mchungaji nini mwanangu?
na anasema kwamba ni
Kuna kanuni.
Hata nikienda kule kijijini nitafanya interview kwa taratibu ambazo
ambayo tumekuwa nayo toka wakati huu hadi sasa itatusaidia kuyatumia mapendekezo na kuyaingiza
Za kidini dini ama nini?
Zinaendana na kule.
zinaendana na kule.
utaboreshaji sasa upande wa elimu.
Umeona? Kwa hiyo kuokoka, ukienda ukifanya interview kiokovu okovu, raia hawakuelewi kwa sababu utakuta kwanza hapo kuna bundi.
Aliungwa mkono pia na
Hawakusomi kabisa.
Yaani kwanza itakuwa ubadilike kwanza system kwanza.
Umeona? Ingia na gia zao.
Yaani ukifika pale mtu asikuelewa upo upande gani.
Kwani unaenda kufanya interview na Mwango Bela na nani wakati wenzako wamekunywa.
Watu washalewa. Na wewe inabidi ulewe kwanza hapo mzee interview inakolea.
Ingia
Tena pombe zetu zile za kupokezana zile, unajua.
Za kupokezana. Yo.
Atie ulamwike.
Mlungu lumakula walo mulio. Yaani TikTok siri bara pe mzungu gumuyela mzee.
kwa sababu
Pe meme ibidede pe kusa pirukede kwisha. Watu wanatafuna vibaya mno ya.
niliposoma zile sheria za kufanya interview kwamba sika kwamba ukishakuta tu watu labda wanakunywa, yaani sika kwamba wewe unaenda labda na makamera yako na mamaiki yako, lazima utulie kwanza,
Kitu ambacho nafikiri tungeki-emphasize sana.
kwa watengenezaji
uongee nao vizuri, sawa,
Uangalie mtu naye unaenda kumfanyia interview ana tabia gani?
fanya ukafanye kitu, bali ni elimu ambayo fanya uwaze zaidi kwamba nini hasa ambacho utaweza
ujitambulishe wewe ni nani, labda kama tumeenda na mheshimiwa hapa, huyu ndo kila kitu, umeona, toa maelekezo, anawaweka watu sawa kwamba jamani, kesho
Anatoa maelekezo ya tumekuja na wataalamu wa nini na nini hapa.
wewe
kutakuwa na hivi na hivi,
Issue fulani kuna mtu fulani anakuja.
elimu ambayo wewe kwa ajili ya kwenda kujitegemea, ikiwa na maana kwamba hata kama unataka kwenda kuanzisha biashara, unataka kwenda kuanzisha kama ndio kiwanda hicho unataka kufanya, elimu ipo kumaliza
tutatembea muda fulani na vijana watazungumza hivi na hivi. Kwa hiyo wananchi mwe attention, umeona. Kwa hiyo kunahitaji maandalizi.
Bakono timu ikera bamuze kipugi batofiri ngimbi sawa baruto okuelewa.
kwamba nani atanichukua, tutapata wapi ajira
Kipugi mbona wanaelewa, hawana shida.
We yuyu batairoke yuyu mnyamtamba huyu.
kwa kijana afikiri kwamba kuna
Uze.
Alafu sasa ile logo yangu ile,
ambavyo na yeye anaweza kutumika.
Ile sasa ndio itakutengeneza mazingira.
yani bro, mimi ile logo nataka yani,
Wako user tajaribu kuisupport yani.
haya.
Kwa sababu wadau tutakuwa sisi support.
Yes, nazo jumbe zenu, lakini pia na wewe ambao uifahamu kwa namba ambayo naitumia hapa studio. Namba ni 0716 21 72 51, lakini pia katika 0768 33 82 55. Hizo ni namba ambazo unaweza ukanitumia.